Tulikuwa huko Migori, tulikuwa na uchaguzi ya ODM ya county. Your Excellency, unajua siasa ni kitu mbaya, inafanya hata watu wanakosa maombi. Kama leo sasa watu walikuwa wanaenda mbinguni, watu wa Migori wangebaki nyuma. Kama hii ndio ile ilikuwa inapeleka watu waende waone Mungu. Sasa tunaomba waskofu watuombee ili tusibaki siku nyingine nyuma. Your Excellency, mimi nina machache ya kusema. Ya kwanza ni ya kwamba kushukuru wewe kwa mambo ambayo yanaendelea hapa kwetu Nyanza, Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira na Kisumu na Siaya. Kuna mpangilio kubwa ya maendeleo ambayo inaendelea. Na sasa ndio watu wameona the reason why ulitengeneza serikali ya broad based. Agenda ya serikali ya broadbased ilikuwa kuleta maendeleo na kuleta Wakenya pamoja ili wananchi wote hapa Kenya wanufaike, wapate maendeleo na wasaidike. Vile unavyojua kuna sehemu zingine hapa Kenya ziliwachwa nyuma tangu uhuru ipatikane. Sehemu ambaye maendeleo haikuwa inafika kwa njia yoyote, mara wanaambiwa hawa ni wapinzani, mara hawa sijui ni Waganda, hatukujua the reason. But now maendeleo inafika kila pahali under the broadbased government. Na hiyo ndio Mkenya yoyote anajivunia kuwa Mkenya. Your Excellency, unajua siasa ya ubaguzi na siasa ya ukabila itasumbua Kenya. So lazima, the way I'm told the preacher has said when I was in Migori, someone called me, the preacher said that leadership is taking difficult decisions and taking people to where they don't want to go. It is very true. Watu hawataki kuenda pale ambaye si ni ngumu. So uongozi wako ambaye inapeleka watu sehemu ngumu ndio uongozi ambaye itakuja kuleta maendeleo.